Sasa kule Loliondo kwa Loliondo watu walitoka hata Kenya, watu walitoka mpaka Zambia, Malawi, Kongo, wanamtafuta mzee huyu. Mzee mwenyewe akiulizwa uwezo wa nguvu za dawa alizonazo, tena anasema tumwamini Mungu tu, maana hii ni mitishamba, lakini Mungu ndiye anaponya. Hao hao watu wameenda kwa mzee Loliondo ambaye anawaambia tumwamini tu Mungu. Kule wametoka, wamewacha watiwa mafuta wa Mungu ambaye huyu mzee Loliondo hana uwezo na upako. Wamewacha upako huko, wamekuja kunywa kikombe ambayo kikombe yenyewe hakuna mtu inaponya. Watu walikufa pale, watu waliangamia pale, mpaka serikali ikaingilia, na bado laini zimejaa, wanataka mzee wa Loliondo wasaidie. Nikagundua mwanadamu yuko desperate, hajui msaada atatoa wapi. Lakini wanadamu unapoambia ukweli hawapendi, wanapenda vitu ambavyo ni vya uongo uongo. Ila leo nimesimama hapa kutangaza damu ya Yesu inatakasa kabisa, damu ya Yesu inaponya kabisa. Haijalishi shida yako ni gani, kwa Yesu hakuna lisilowezekana.